There's a second program that we also run called the Fattening Scheme Program. That's seen over 500 head of cattle that have come through that scheme in 2023. The aim of that scheme is to try and generate as much value from the community livestock, from the steers, for the community, and to generate an income that will go directly back to the community. Last season we managed to fatten 500 head of these livestock and return 2.6 million shillings to the community. And we've had extremely positive feedback from the community. A number of them have managed to put many of their children through school, pay for their education due to the scheme, and also build permanent dwellings, which has been extremely, extremely successful. And we see this program growing over the next 3 to 5 years and bringing more and more cattle onto the program.
The Mshipi program came about as a way of enabling us to discuss with communities their needs and figure out what are the dynamics involved in this conflict, what are the dynamics involved in the violence, and how can we get to the root causes of the violence and of the conflict and try to address it at its base where it's starting. And by and large, through the community committee, through the Mshipi and through the networks that we've established, we've managed to get quite deep insight into what's been going on, and then bringing in the grazing plan to enable people to access grass and pasture without conflict has been like the first measure in trying to bring down the levels of conflict in this landscape.
Unaona, tangu wakati ambayo tumeweza kuwa na mawasiliano, ameweza kuweka chini kila kitu. Hiyo mambo ya vita, mambo ya kuroji ng'ombe, kukuja kwa nguvu hakuna, kwa sababu kila mtu ameweza kufuata jinsi vile miradi inaendelea. Maana wakati hii mambo ya mshipi imeweza kuunganisha community yote, sio community moja. Hii mambo ya mshipi ni mawasiliano baina ya jamii zote mbili, zote Kikuyu, Pokot, Turkana na hata Wasamburu na hata Wajams. So ametusaidia. Na unaona hii mambo ya patterning sio ya jamii moja, imekuwa ni za jamii zote na ameweza kufaidisha jamii yote. Kama mimi nimepata, mwingine amepata, so amesaidia. So tungetaka pia kama serikali apate kabisa kupata kusaidia na apate kutuinua pia.
Hii conservancy haikuwa inaingilika ama haikuwa inakalika kulingana na ile nini ilikuwa inafanyika hapa, insecurity. Insecurity ilikuwa moto sana hapa, hakuna mtu ambaye alikuwa anaingia ndani. Lakini vile tulianza hii program, tuliweza kupata amani na tukaendeleza. Sasa kwa vile sasa sisi tunafanya hii kazi ya kunonesha, hii yetu ni ya mandume. Ni mandume tunafanya hiyo kazi, tunachunga, na tunapea dawa ya kutosha, tunachunga kabisa. Hata tumefunzwa vile tunaweza chunga kulingana na kwa mfano ukipata wanyama kwa porini ile huwa wanakula ng'ombe, kuna vile huwa tunachunga ng'ombe tusiwe tukapatwa na hiyo shida.
Hii mpango ya hii kukutanisha vijana, Mshipi Youth Initiative, imeenda an extent ya kukutanisha vijana na kuwasomesha na kuwaonyesha kwamba wizi is not just kitu ya kutafuta maisha. Maisha ingine iko ukijitegemea na kujifocus kwenda mbele, kuna maisha ingine. Wizi si maisha. Sisi wakati tulifunzwa tukatoka kwenda kwa our communities, tulieducate our other youths in there, tulishika some meetings with them. So now some weeks back ama months ago ile mambo ya raids imepungua, si kama vile ilikuwa wakati hatukuwa pamoja. Mimi nilikuwa Mjemsi, nilikuwa kwetu, Turkana alikuwa kwao, Msamburu alikuwa kwao, Pokot alikuwa, hatukuwa tunasikizana. But now we are communicating. Kuna maendeleo.
Kuna kila kitu mzuri tumepata sababu ya kukutana kama vijana.